Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, tuanze na taarifa ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amemsomea yule ambaye ni naibu kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja ama muungano wa Azimio la Umoja Bi Martha Karua. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, anasema kwamba Martha Karua ameweza kuletea watu wa eneo la Mlima Kenya aibu kubwa, akisema kwamba Martha Karua ameweza kujihusisha kwenye maandamano na ameweza kuleta aibu kubwa katika eneo la Mlima Kenya. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, anasema kwamba Bi Martha Karua hafai kuweza kujihusisha na maandamano ya Azimio la Umoja, na pia amesema kwamba yeye hajaweza kuhusishwa kwenye mazungumzo baina ya Azimio na Kenya Kwanza. Kulingana na taarifa ambazo ziliweza kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la The Star, imebainika wazi kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amemshambulia vikali yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, kutokana na hatua yake ambaye amekuwa akifanya wakati ambapo amekuwa akishiriki maandamano ya Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba Martha Karua amekuwa mstari wa mbele wakati ambapo muungano wa Azimio la Umoja umekuwa ukiandaa maandamano ya kuweza kupinga serikali ya Rais William Ruto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba eneo la Mlima Kenya ni ngome ya Rais William Ruto, na kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kwa Bi Martha Karua kuweza kuongoza maandamano katika eneo la Mlima Kenya. Je, unafikiria kwamba Martha Karua kufanya maandamano ama kushiriki maandamano ni kuletea aibu eneo la Mlima Kenya kama anavyosema naibu rais Rigathi Gachagua? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?